Kipindi hiki cha miaka mitatu ya kulingania kwa siri kilikuwa ni kipindi ambacho kinaleta taswira ya utabiri wa Waraka ibn Nawfal kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hakuna yeyote aliyekuja na mfano wa ambayo umekuja nayo wewe isipokuwa atafanyia uadui. Uadui ulikuwa ni mkubwa sana baada ya kutangaza Lata na Uzza ambayo ilikuwa ni masanamu yakiabudiwa pale Makka. Hii si miungu, watu wa maabudu Mungu mmoja. Waarabu walichachamana kuongeza uadui. Kila anayeingia katika Uislamu alafu ni dhaifu, mfano watumwa au watu ambao hawana watu wa kuwahami, walikuwa wanapata adhabu kali sana, ikiwemo familia ya mzee Yasir, baba yake Ammar. Hii familia ilipata mateso makali kutoka kina Abu Jahal ambao walikuwa ndio viongozi wa Makka kipindi kile. Walipigwa, waliteswa mpaka Sumaiya akauawa na mzee Yasir. Sumaiya alikuwa ndio shahidi wa kwanza mwanamke kufa katika Uislamu. Mtume ilikuwa akipita anawapa subra, akiwasubirisha, akiwaambia isbiru ala Yasir fa inna mau'idakum aljanna, subirini familia ya mzee Yasir kwa sababu ahadi yenu ni pepo, tutakutana huko peponi. Hii ni moja ya familia ambayo ilikuwa ikipata adhabu, lakini walikuwa wengi, kina Bilali na wengineo. Hawa wote walipitia mateso makali kwa sababu ya kusilimu tu.